Ni ngumu kukikubali kile ambacho tunakisikia. Ni ngumu kuamini kwamba usiku wa kuamkia leo ni usiku ambao tumempoteza mwigizaji mkongwe na maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda, ambaye amehudumu kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa kipindi cha muda mrefu. Tunamkumbuka kwa kazi zake nyingi sana ambazo alizifanya enzi za uhai wake kama movie ya Yellow Banana 2008, Fake Smile 2009, Tattoo, The Family War na nyingine nyingi. Grace amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Azizi Ahmed ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu. "Ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala hospitali," alisema Azizi Ahmed. "Hajaumwa muda mrefu, aliletwa hospitali juzi, kisha jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndiyo hivyo tena. Msiba upo nyumbani kwake Sinza Vatikani." Hayo yalikuwa maneno ya Azizi Ahmed. Kweli Grace tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Unaweza ukahisi ni utani kile unachokisikia, au unaweza ukahisi ni mzaa unafanywa hapa, lakini hii ni kweli tumempoteza mkongwe ambaye amehudumu kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mimi nakumbuka maneno yake ya mwisho kabisa, ambapo siku 4 kabla hivi ilikuwa birthday ya Aunty Ezekiel, na alimposti kwenye Instagram page yake akimwish, akimwambia, "Nataka tu ufahamu kuwa mama anakupenda sana sana, na kwenye kumbukizi yako ya siku ya kuzaliwa naomba Mungu azidi kukupa afya njema, kibali, uzima na amani vikatawala katika nyumba yako. Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Happy birthday mwanangu Aunty Ezekiel." Hayo yalikuwa maneno yake Grace Mapunda, na ukikumbuka vizuri movie nyingi sana Aunty Ezekiel amekuwa akiigiza na Grace Mapunda kama mtoto na mama. Hizi ni taarifa chache tu ambazo zimetufikia kwa sasa, lakini kwa ajili ya taarifa zaidi kwa maana ya msiba utafanyika wapi na saa ngapi na ni muda gani ambao utakuwa ni muda sahihi wa kwenda kumpumzisha Grace Mapunda katika nyumba yake ya milele, basi vyote tutakufahamisha kupitia CFM Tanzania. Lakini kwa sasa tasnia bado inaendelea kuhuzunika kwa sababu ni wiki 2 tu tangu tumempoteza Mzee Pembe na hatujamaliza kupangusa machozi. Kama ni kitambaa bado ni kibichi, lakini leo hii pia tunaambiwa Grace Mapunda hatuko naye. Tunatoa pole kwa familia ya Grace Mapunda, ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.